Ujambo mtazamaji wa Hope Channel Kenya, tunakukaribisha katika awamu nyingine ya kipindi kipendacho cha uchambuzi wa Biblia. Kabla hatujasema mengi, ningependa mwalimu wetu Eric atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele. Wadhambi tusiostahili tumekuja mbele zako tukiomba tupate kututumia kwa ajili ya kazi hii. Tunaomba sasa uwepo wa Roho wako Mtakatifu upate kutamalaki na utuongoze, lakini la Mungu tuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Bariki kila umoja, na ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, tunaendelea na somo letu linalotoka katika kitabu cha Waebrania, na leo tunapata somo la pili. Labda kwa wale ambao hawakujiunga na sisi juma lililopita, tunaamini ya kwamba kitabu hiki kimeandikwa na Paulo, na ni kwa sababu zifuatazo. Moja, lugha inayotumika ni lugha iliyoandikwa na mtu msomi, na ukiangalia waandishi wa vitabu vya Agano Jipya, Paulo ndiye alikuwa msomi kuliko wote. Pia mwandishi ni mtu aliyejua au aliyezoea mbinu za Wayahudi za kutafsiri maandiko matakatifu. Tatu, mwandishi ni mtu aliyejulia maandiko matakatifu ya Kiyahudi. Na la nne na la mwisho, ukiangalia sura ya 13 mstari wa 23 wa kitabu cha Waebrania, mwandishi wa kitabu hiki ni mtu alijuana na Timotheo ambaye alikuwa mmoja wa wafanyikazi katika kazi hii ya Injili katika kitabu cha Agano Jipya. Hizi ndio sababu zinazofanya sisi tuamini ya kwamba kitabu hiki cha Waebrania kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Juma hili tutaweza kujifunza kuhusu maudhui au mada kuu katika kitabu hiki cha Waebrania. Na kabla hatujaenda sana, ningependa nikuletee walimu ambao tutashirikiana nao katika kazi hii. Nikianza na mwalimu Joseph, labda atatuambia majina yake kamili na atusalimu na kanisa lake alikotoka. Karibu mwalimu.
Asante mwalimu, nashukuru sana. Kama vile amesema kwa majina ni Elder Joseph Buru kutoka kanisa la Kahawa West. Nawakaribisha tuweze kubarikiwa tunapolichambua neno la Mungu. Karibuni.
Asante Elder. Mwalimu Eric, kwa mfumo huo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eric Ongaga Onyancha kutoka kanisa la Ngong East. Mungu napate kuwabariki.
Asante mwalimu. Mwishowe mwalimu Gabriel kwa mfumo huo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Makuri Gabriel kutoka katika kanisa la Shauri Moyo.
Asante. Mwalimu Gabriel, kwa sababu wewe ndio uko karibu na mimi, eh? Ujumbe wa kitabu cha Waebrania. Labda fungu kuu ambalo linatuongoza leo ni kusomee tu afu useme mafupi, ni kutoka katika kitabu cha Waebrania 8:1 ambayo inasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
Nashukuru kwa nafasi hii. Tunaposikiza jinsi ambavyo kitabu cha Waebrania kinaanza, ujumbe kwa Waebrania ambaye ni ujumbe pia kwetu sisi, na kulingana na fungu ambayo tunaye kuhani mkuu ambaye ameketi katika mkono wa kulia wa Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Basi tunajua ya kwamba kitabu hiki kimeandikwa wakati ambapo kinajaribu kilikuwa kitia Waebrania moyo, na sisi pia kinatutia moyo, kwa sababu watu hao walikuwa wamepitia mambo magumu zaidi.
Mm-hmm.
Zaidi ya kupitia mambo hayo magumu, kitabu hiki basi maneno yake ni ya kutia moyo, ya kutuambia kwamba japo ya hayo yote kunaye aliyeketi juu ambaye amepitia hayo na anajua kile ambacho tunafanya nini, tunapitia, na kwa hivyo yeye yuko tayari yeye mwenyewe kusimama nasi hadi tamati. Na kinamfunua haswa Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani mkuu, kwa sababu katika siku ya leo tunapoenda kuangalia kitabu hiki tutagundua ya kwamba Yesu amefunuliwa kama kuhani mkuu, amefunuliwa kama mfalme, kama shujaa.
Mm-hmm.
Hizo zote ndizo ambazo tutaenda kuangalia jinsi ambavyo Yesu ndiye amekita mizizi haswa katika somo la leo, na si somo la leo tu, haswa katika kitabu kizima cha Waebrania.
Asante Mwalimu Joseph. Fungu hili linatuambia ya kwamba Huyu kuhani mkuu ameketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha mbinguni. Tunaposikia kiti cha enzi inaashiria utawala au ufalme. Je, kwa nini unashawishika ya kwamba Yesu anayefunuliwa katika kitabu hiki cha Waebrania ana sifa za ufalme?
Asante, nashukuru sana mwalimu kwa sababu ya swali hilo, na ni ya kwamba ninashawishika kujua kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu, na niseme ya kwamba ujumbe huu wa Waebrania ni ya kwamba uliandikwa katika nyakati ambazo watu walikuwa wamepoteza matumaini. Walitaka kudhibitiwa katika imani, walitaka kuhakikishiwa na walitaka kujulishwa kwamba ahadi ambazo wanazitarajia ni za ukweli. Na ndio naona mwandishi anapoandika anasema kwamba wa kitabu hiki ni kusema kwamba anawahakikishia watu ya kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu na ameketi katika mkono wa kuume. Na tunaposema mkono wa kuume ni hakikisho ya kwamba yeye ako katika pahali hapo ni pazuri, ako na uwezo na ako na nguvu.
Asante.
Kwa hivyo hizo ni thibitisho na hakikisho.
Mwalimu Eric,
Ndiyo mwalimu.
katika kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 5 mpaka mstari wa 14, mtazamaji labda utasoma kwa wakati wako, tunapata kuna mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anajaribu kulinganisha Yesu na malaika. Na mstari wa 5 kwa mfano, mstari wa 6 na 7 anaonyesha kwamba Yesu yuko juu ya malaika. Je, uwepo wa Yesu juu ya malaika unatupa faraja la aina gani kama Wakristo?
Asante kwa hilo swali kwamba Yesu yupo juu ya malaika. Unaposoma hicho kitabu cha Waebrania kama mwalimu alivyotangulia kusema ni kwamba Yesu aliumbwa kidogo. Anasema kwamba malaika waliumbwa lesa. Sisi yani malaika waliumbwa, sisi tuliumbwa lesa kuliko nini? Malaika. Lakini unaposema kwamba Yesu yupo juu ya malaika ni hakikisho mwalimu tosha kwamba Yesu kwa kweli ana sifa za kifalme. Katika muktadha huo kwamba ana sifa za kifalme. Lakini pia kumuelewa zaidi kama mfalme itabidi tumerudi katika kitabu kile cha Mwanzo, ambapo tunapata kwamba Mwanzo sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 15. Pale unapata kwamba Yesu Biblia inasema kwamba Yesu ndiye ambaye uzao wa Yesu ndio utakao kuja, ama Yesu ndiye atakayekuja kwa ajili ya kukanyaga uzao wa nyoka.
Labda nikusomee 3:15 Mwanzo.
Soma mwalimu.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino.
Asante mwalimu kwa kutusomea ile andiko. Unapata kwamba kuanzia kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 15, unapata andiko ambalo kwa kweli ni andiko kubwa. Unapolisoma kwa jicho la unabii unapata kwamba linakuja kumtangaza Kristo kama mfalme. Lakini kana kwamba itoshi, unapoendelea unakuja kupata kwamba anatokea katika ukoo ule wa Daudi. Na unapompata akitokea katika ukoo ule wa Daudi, unapata kwamba sasa yeye hapo ndipo, yani unaposoma katika ukoo ambao wanaita genealogy kwa lugha ya Kiingereza, unakuja kupata kwamba Yesu ndiye anayekuitwa mfalme, na ni mfalme, sio mfalme tu bali ni Simba wa Yuda kutoka ile nyumba ya Yuda.
Asante.
Lakini swali ni kwamba anakuja kufanya nini? Yeye ndiye anayekuja kutawala katika ulimwengu huu.
Mwalimu Gabriel, tunapata ya kwamba Mungu alimwahidi Daudi ya kwamba utawala wake utadumu milele. Na tukirudi pia katika kitabu cha Mwanzo, Yakobo anamwambia mwanawe Yuda ambaye ni babu ya Daudi ya kwamba fimbo ya utawala au fimbo ya enzi haitatoka katika nyumba yake. Je, na tunapata mifano mingi tu katika kitabu cha Luka labda 1:32, Luka 2:11, Mathayo, hata katika Mathayo 27:37 tunapata kwamba Wayahudi wanamsulubisha Yesu wakisema ati alijidai kuwa ni nini? Mfalme wa Wayahudi. Na hiyo ilikuwa sifa ya Mfalme Daudi. Je, kuna umuhimu gani wa kumtambua Yesu kama mrithi wa ule ufalme wa Daudi?
Asanti. Unapoangalia tangu mwanzo, Baada ya Mwanzo 3:15 unaona yeye ametambulika kama mzao ambaye angekuja kukomboa ulimwengu. Na baadaye katika uzao wa Daudi tunasema ya kwamba kuna mfalme ambaye atazaliwa, naye mfalme huyo utawala wake utakuwa ni wa milele, na mfalme huyo yeye atawakomboa watu wake kutoka katika nguvu za dhambi. Ndiposa unapoangalia sasa katika kitabu hata cha Mathayo 1:21 naambia ataitwa jina lake nani? Yesu, ambaye atakomboa ulimwengu kutoka katika dhambi. Na ndiposa ufalme wake ni wa kudumu. Ndiposa unapoangalia pia katika kitabu cha Ufunuo 5:5 inasema ya kwamba kuna mzao ambaye atazaliwa kutoka katika shina la nani?
La Yese.
La Yese. Naye ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye ndiye Simba wa Yuda, ambaye angekuja kumkanyagia nani? Shetani, na kutoa ufalme ambao Adamu alikuwa ameuza kwa shetani kwa kuanguka dhambini. Na ndiposa Yesu anapokuwa karibu kufa katika kitabu cha Yohana 12:31 anasema shetani atatupwa wapi? Atatupwa chini kupitia kifo cha Yesu, ya kwamba Yesu atatoa ufalme wa ulimwengu ambao shetani alikuwa ameupokea kupitia kwa Adamu alipouza kwa kuanguka dhambini. Sasa Yesu ni mfalme.
Asante. Mwalimu Joseph, labda tukimalizia sehemu hii, ufalme wa Yesu una manufaa gani kwetu kama Wakristo na kama wanadamu?
Ufalme wa Yesu una manufaa kwetu kwa sababu tuna hakikisho la uzima wa milele.
Amen.
Kwa sababu Yesu akiwa yeye ndiyo mfalme, tunajua kwamba yeye ndiyo mpatanishi, yeye ndiye ametuita kila mmoja wetu, na yeye ndiye amefuta dhambi zetu. Na jambo la muhimu ni ya kwamba Yesu aliweza kushinda shetani ambaye alikuwa ni mfalme ama kiongozi wa dunia hii pale msalabani alipokufa kifo chake. So hiyo ni kutuhakikishia kwamba ufalme wa Yesu ambao utatawala milele ni ya kwamba ni hakikisho la kwamba sisi kama wanadamu na katika maisha yetu ya Wakristo tunajua hakika tutaishi milele kupitia Yesu Kristo. Yes, naam.
Asante. Mwalimu Eric, katika masomo ya Agano la Kale na tunapoangalia ufalme wa Daudi, kulikuwa na sehemu ya muhimu sana ambayo makuhani waliendeleza katika zama hizo.
Ndio.
Je, kwa kifupi tu kazi ya makuhani ilikuwa nini siku hizo?
Asante. Kazi ya makuhani ilikuwa ni gani ama ilikuwa ni ipi wakati huo? Unaposoma maandiko utatambua kwamba walikuwa wanahusika kwa ajili ya kutoa sadaka ama kafara. Jambo la kwanza. Lakini la pili vile vile unatambua kwamba walikuwa wanapatanisha Mungu pamoja na watu wa Mungu. Lakini kana kwamba itoshi tena, walikuwa wanatoa mibaraka sio kwa uwezo wao, lakini kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini pili, lakini tatu naamini walikuwa wanaombea au watu walikuwa wanafanya nini? Wanafanya kazi ya kuombea watu wa Mungu. Kwa kifupi tu mwalimu.
Asante. Kwa hivyo Mwalimu Gabriel, ikiwa nimemwelewa mwalimu wetu vizuri, makuhani walikuwa ndio wanasimama katikati ya wanadamu na Mungu, sio? Je, agano ambalo Mungu alifanya na Musa ambalo lilileta ibada hiyo ya makuhani ilikuwa kamilifu au ilikuwa na matatizo?
Nashukuru. Unapoangalia agano ambalo Musa ama Wanaisraeli walifanya, unapata ya kwamba ilikuwa na dosari kulingana na neno la Mungu. Unapoangalia kitabu cha Waebrania 8:13 inasema ilikuwa na dosari. Ndiposa kupitia hapo lazima kungekuwa na agano lingine ambalo lisilokuwa na nini? Na dosari. Na hilo tu lingepatikana kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu agano lile lingine Waisraeli hata kwa kupitia kwa nguvu zao walidhani ya kwamba wao wangekamilisha yote ukamilifu wa Mungu kupitia nguvu zao. Lakini hawakugundua ya kwamba agano lililo kamili lingepitia ni kwa nani? Kwa Yesu Kristo, ambaye alisema kwa kitabu cha Yeremia 33:31 inasema ya kwamba atafanya nini? Atafanya agano jipya, agano jipya na watu wake, nalo agano hilo angeliandika katika mioyo yao. Ndipo unaona sasa agano hilo lingekuwa ni la kutegemea kwa nani? Kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye ndiye angetazamwa pekee, ambaye angeleta mabadiliko katika maisha ya watu hao, na jinsi pia na sisi pia yeye ndiye tegemeo ambaye angeleta mtazamo mpya. Ndiposa makuhani wale, mwalimu wangu, utagundua ya kwamba walikuwa na kazi ambayo wangefanya, kazi ambayo pia yoyote yule ambaye anamwamini Kristo anaitanishwa sawasawa na ukuhani mteule.
Kabla ufike hapo mwalimu, kwa manufaa tu ya mtazamaji, unaposoma katika kitabu cha Kutoka utapata ya kwamba Mungu anapompatia Musa amri 10 anaendelea kumwambia ya kwamba itakuwa ni bora amjengee hekalu ili aweze kukaa pamoja na Wayahudi katika hekalu hilo. Tunapata kwamba hekalu hilo lilikuwa ishara la lile ambalo liko mbinguni, na anapo pia kuja kukaa katikati yao, basi ndo anatenga kabila la Lawi na anawapa majukumu ya kuhudumu kama makuhani katika hekalu lile la duniani. Kwa hivyo tunaposema agano la Musa, basi utalipata limenakiliwa kwa uwazi katika kitabu cha Kutoka. Labda ukipata muda utasoma. Na tunalinganisha agano hilo la Musa na agano jipya ambalo linafanywa upya na Kristo, na ndo ambalo linazungumziwa katika kitabu hiki cha Waebrania. Kwa hivyo Mwalimu Joseph, tukiendelea tu alipoachia mwalimu wetu Gabriel, basi kunakuwa na utofauti baina ya ukuhani kama ilivyoandikwa katika agano la Musa na ukuhani kama tunavyopata katika agano hili jipya ambalo alikuwa ameanza kuzungumzia mwalimu.
Naam, nashukuru sana. Ukiangalia ni kweli vile umesema, msururu na mpangilio wa vile ukuhani ulikuwa umepangwa sio kama vile inaonekana katika kitabu cha Waebrania. Na ukweli ulioko ni ya kwamba kitabu hiki cha Waebrania ambacho kinamuinua Yesu kama kuhani mkuu ni kuonyesha agano ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli halikuwa lile tunasema kwamba halikumhusisha kila taifa na kila mtu katika ulimwengu. Kwa sababu kuhani wa Yesu ni wa kila yeyote ambaye anamwamini Yesu. Na ndipo unaona kwamba Yesu anarudia agano lingine ku make sure kwamba kila mtu ameweza kuhusishwa na kuigizwa pale, ili ya kwamba sisi wote tuwe na nafasi ya kuweza kupata ufalme na uzima wa milele. Kwa hivyo ndio unaona pale kuna badiliko, kwa sababu Yesu kama mkombozi na mtetezi wa watu na akiwa kuhani mkuu ambaye anatokea katika mpangilio wa Melkizedek, yeye ndiyo kuhani wetu mkuu ambaye ni wa milele.
Kwa hivyo Mwalimu Eric, tukiendelea tu alipoachia mwalimu wetu, kuna uwezekano wa mwanadamu kuokolewa tofauti na kujisalimisha kwa Yesu Kristo?
Asante. Swali ni je, kunawezekana akaokolewa asipojisalimisha na Yesu Kristo? Ukweli ni kwamba haitawezekana. Ningependa kusoma andiko. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 16, fungu ambalo limezoeleka sana ni kwamba ni yeyote amwaminie. Anaamini nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo haiwezekani akaokolewa pasipo kujisalimisha kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Lakini tena mwalimu, unaposoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 5, Biblia inasema kwamba Yesu ndiyo mpatanishi. Kwa hivyo iwezekani ukaokolewa pasipo kupatanishwa pamoja na nani? Na Kristo. Lakini vile vile ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 1, Biblia inasema kwamba watoto wangu wadogo msitende dhambi. Lakini basi ndapo mkitenda kunaye mwombezi. Na mwombezi ni huyu kuhani mkuu ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo.
Asante sana mwalimu. Kwa hivyo Mwalimu Gabriel, tukimalizia sehemu hii tunapata ya kwamba tumetoka katika agano ambalo linadai uaminifu wa watu wote, tukaingia katika agano ambalo linapatia watu wengi manufaa yanayotokana na uaminifu wa mtu mmoja.
Naam, unapoangalia agano hili jipya utagundua ya kwamba katika agano lile la Musa ilikuwa ni taifa nzima ambalo lingekuwa nini, wangetii. Lakini katika agano hili lingine tunaona ya kwamba Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mmoja, alikuwa kutii kwake sisi sote tutapata nini? Ukombozi. Kupitia kwake sisi sote tunapata nini? Ukombozi, kwa sababu yeye aliyetii mmoja, kupitia kwake mibaraka yetu tunaipata kupitia kwake. Katika kitabu cha Waebrania 3:16 utagundua ndiposa inaonyesha kwamba yeye mkamilifu mmoja, kupitia kwake hao wengine tunahesabiwa nini? Haki ya Yesu Kristo.
Asante. Mwalimu Joseph.
Naam.
Unapata picha gani unapofikiria neno bingwa au neno jemedari au neno shabiki kwa ufupi?
Ninapofikiria jambo hilo naona kwamba ni hakikisho ama ni tumaini na ni ushindi katika mambo na vita zote ambazo zinaweza kuba na kubana nazo. Na zaidi ya yote, katika ulimwengu ambao tuko wa dhambi. So dhambi, kuna shujaa wa dhambi.
Mwalimu Eric, kwa ufupi.
Ndio.
Wana wa Israeli wanapodai mfalme, matarajio yao yalikuwa gani?
Ni kwamba unaposoma kitabu kile cha, naamini ni kitabu kile cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 8 na aya yake ni ya 19 mpaka ukafika pale 20. Unapata kwamba walikuwa wanataka kuiga mataifa walipodai mfalme. Walikuwa wanataka kuiga mataifa ili kwamba wapate mfalme atakaye kwenda vita pamoja nao. Vita pamoja nao. Jambo la kwanza hilo, atakaye wapigania. Kwa hivyo ndio maana alikuwa anadai huyu mfalme. Lakini ukiendelea kusoma andiko unapata kwamba Mungu akasema hao watu hawaja kukataa wewe bali wamekataa mimi. Kwa hivyo mwalimu, madai yao lilikuwa ni kwamba walikuwa wanataka mfalme ambaye anaweza kwenda vita pamoja nao.
Mwalimu Gabriel, tunapata ya kwamba Waisraeli walitambua wana kaudhaifu fulani, na kwa hivyo walitaka kiongozi ambaye angewafunikia udhaifu wao.
Naam.
Kwa mfano wakati wanaenda vita angekuwa kama jemedari wao, sio? Je, kuna usawa kati ya hali ya wana wa Israeli wakati ule na hali yetu siku ya leo?
Naam. Kwa sababu mara nyingi unapotazama wao, unajua ilifika wakati hawakutaka kiongozi, walitaka hakimu haswa wa kuwahukumu. Na pia nasi katika ulimwengu wa sasa kuna wakati ambapo wanadamu kwa ajili ya udhaifu wao tunaacha nani? Kiongozi ambaye ni Yesu Kristo, na tunategemea nini? Hata miungu ili tupate ukombozi. Pengine wengine wanaona Mungu, nimekuwa mgonjwa muda mrefu sijapona, anaenda kutafuta nini? Mwingine ambaye anaweza kumfunika udhaifu wake ambaye ni nini? Pengine mganga, ili apate nini? Ile apate kuona kama anaweza akapata usaidizi. Hiyo ni sawasawa na ulinganisho na nani? Na wana wa Israeli ambao waliacha kiongozi wao.
Kwa hivyo ikiwa na kuelewa, kuna mapambano ambayo kuna vita ambavyo tunapigana wakati huu sawa na wana wa Israeli wakati ule, na katika vita hivi hali yetu ya udhaifu au ya wanadamu inadai jemedari au mpiganaji shujaa au shujaa ambaye atapigana ataongoza vita hivyo kwa niaba yetu.
Yeah. Katika vita lazima kuwe na jemedari. Na basi katika udhaifu wetu tunahitaji ambaye atasimama mbele yetu kama nahodha, tumtazame. Na kwa kumtazama na kwa kumtegemea ndiposa sisi tushinde nini? Vita hivyo kwa ajili ya udhaifu wetu. Katika udhaifu wetu sisi wenyewe hatuna uwezo wote isipokuwa jemedari mkuu ambaye ni Yesu Kristo awe ndani yetu atushindanie katika vita hivi.
Asante walimu. Mpenzi mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi. Usiende mbali, usibonyeze kidude cha runinga yako, tulia nasi tupate kujua mengi zaidi kuhusu huyu jemedari ambaye anapigana vita kwa ajili yetu. Karibu tena mtazamaji wa Hope Channel Kenya, tunaendelea na kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na labda nikujulishe tu ya kwamba kuanzia juma lijalo vipindi vyetu vya Ijumaa jioni na Sabato asubuhi vitakuwa vinakujia moja kwa moja. Kwa hivyo kutakuwa na uwezo wa kutuma ujumbe mfupi na kupiga simu, kuuliza maswali au kutoa changizo zako. Jitayarishe uendelee kujiunga nasi kwa sehemu hiyo wakati tutakapoanza juma lijalo. Tulikuwa tunaendelea na somo la Yesu kama jemedari wetu. Mwalimu Joseph, tumeweza kuelezwa ya kwamba Yesu anatupigania na Yesu anasimamia, anatoa ishara ya mfalme anayeongoza watu wake kwenda vitani. Je, katika ulimwengu wa sasa tunapigana vita vya aina gani? Kwa sababu tunaambiwa katika kitabu cha Waebrania 2:14 mpaka 16 ya kwamba watoto wameshiriki damu na mwili, naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Endelea mwalimu.
Nashukuru sana. Sehemu hiyo inatupatia hakikisho ya kwamba tunapozungumzia Yesu kama shujaa, ni hakika alipigana vita ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo ni ya dhambi zetu. Na ni kweli Biblia imehakikisha kwamba aliweza kupigana kupitia mauti akawa mshindi. Na ndiposa unaona hata Paulo anapozungumza katika kitabu cha Waefeso 6, utatuona anatuambia kwamba tuvae viunoni mwetu silaha za vita ambazo ni ngao na ni Yesu Kristo katika maisha yetu, ili vita zote ambazo tunapigana nazo za kimaisha, za kiroho, zote ni ya kwamba Yesu ni mshindi katika maisha yetu.
Kwa hivyo hatuwezi shinda dhambi bila huyu jemedari wetu ambaye ni Yesu.
Huo ndio ukweli mtupu, kwa sababu ukiangalia kama mfano kama mtu kama Daudi, watu wakati wana wa Israeli walishindwa katika ile vita, Daudi hata kama alikuwa mdogo, kwa kuwa na imani na hakikisho la Yesu Kristo, alienda kumface Goliath akiwa na hiyo imani ya kwamba Yesu ndiyo mshindi katika hiyo vita. So ninaona kwamba sisi kile tunahitaji sasa ni kuwa na hakikisho na kumchukua Yesu kama shujaa wa kila vita ambazo tuko nazo. Na vita inaweza kuwa sio zile za majeshi na nini, lakini tuna vita nyingi sana. Ya kwanza ni dhambi. Tuna mambo mengi yametuzunguka. Mambo mengi yako katika maishani mwetu ambayo yanatusumbua. So hayo tunahitaji Yesu akiwa kiongozi wetu, tutaweza kushinda, lakini Kwa mwili hatutaweza.
Amen. Asante.
Yes.
Mwalimu Gabriel.
Naam.
Yesu kama kuhani.
Yesu kama kuhani. Tunaangalia hapo mwanzo kulikuwa na makuhani, lakini sasa tumwangalie Yesu pekee. Waebrania unapoangalia Yesu anatambulishwa kama kuhani mkuu, si kuhani pekee. Naambiwa ni kuhani mkuu ambaye anaombea watu wake. Kwa sababu kazi ya kuhani haswa ni maombezi na kuwatetea watu wake, kuwatetea watu wake. Yesu yeye sasa unapoangalia pia katika Biblia haswa tunapoenda pale utanisomea katika kitabu cha nisomee kitabu cha Waebrania 6:20.
6:20.
Yeah. Kitabu cha Waebrania 6:20.
Inasema, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Yesu amekuwa alipoingia, aliingia katika mbinguni, aliingia mahali patakatifu. Amekuwa kuhani wetu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Mfano wa Melkizedeki ni ya kwamba ni mfalme na ni kuhani pia. Basi unapoangalia pia kuna kazi ambayo makuhani wangefanya. Kazi ya kuwafunza watu wa Mungu nini? Kazi ya kuwafunza watu wa Mungu sheria, na vile vile kutoa kafara, na vile vile kuwabariki watu wa Mungu. Hizi zote Yesu katika Yesu zimetimizwa. Yeye alijitoa kama kafara, yeye ni muombezi, yeye alifunza sheria na haswa anaifunza kupitia neno lake, kwa sababu yeye ndiye nini? Ndiye neno tunalolisoma. Na basi kupitia hapo tunaweza kujua neno lake kupitia Yesu Kristo. Na vile vile tutagundua ya kwamba mwalimu, basi inatupasa ya kwamba tumwendee Yesu sisi kama watu wake. Haihitaji makuhani wengine katika ulimwengu huu, pengine tuombewe kupitia kwa watu wengine. Kila mmoja wetu ako na nafasi ya kumfikia Yesu Kristo.
Kabla hatujakuja kwa hoja hiyo, Mwalimu Eric, Alivyosema mwalimu wetu Gabriel ni kwamba kazi ya kuhani ni kuwezesha mahusiano kati ya Mungu na wanadamu.
Ndio.
Je, ni nini ambacho Yesu anafanya au ni nini ambacho Yesu amefanya ili kuwezesha mahusiano katikati yetu na Mungu?
Asante. Jambo moja ambalo Kristo amelifanya kwa ajili ya kuwezesha ama kuboresha mahusiano yetu na Mungu wetu ni kwamba alitufilia msalabani. Hilo ni jambo la kwanza, na baadhi katika kifo chake tuna tumaini kubwa, na ina maana kwamba tutapata uzima wa milele endapo tutaamini. Lakini jambo jingine kama nilivyotangulia kusema, kitabu ni kile cha Yohana sura yake ni ya kwanza na aya yake, waraka kwanza Yohana sura yake ni ya pili na aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema kwamba yeye anatuombea. Bado kutuombea ni kuendelea kuboresha mawasiliano. Lakini kana kwamba itoshi tena, unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya 14 na aya yake ni ya 6, anasema kwamba mimi ndiye njia, uzima na kweli. Mtu hawezi kumfikia kwa Mwenyezi Mungu pasipo kwanza kumjua Yesu. Ndiposa unaposoma Yohana 17 na aya yake ni ya 3, inasema kwamba na uzima wa milele ndio huu.
Ndio huu.
Sasa kwa kumjua huyu Yesu, basi ina maana kwamba tutapata kumjua Mungu.
Asante. Mwalimu Joseph, katika mlima wa Golgotha, kitendo cha upatanisho baina ya Mungu na wanadamu kinafanyika.
Naam. Yes.
Endelea.
Ni ukweli ni ya kwamba hapo ndio tunapata ushindi na tumaini kuu. Pasipo Yesu kufa pale msalabani, hatungekuwa na tumaini. Na zaidi ya hayo, kifo chake na kufufuka kwake kimetufanya sisi wa Kristo tumekuwa na uhakikisho wa ahadi zote ambazo tumeahidiwa ndani ya hii Biblia ni za kweli na zitakuja kutimia.
Mwalimu Gabriel, kwa kafara ambayo Yesu anatoa msalabani, basi inamaliza kafara zingine zote ambazo sisi kama watenda dhambi dhambi zetu zingedai tubebe wanyama tupelekee makuhani.
Naam. Unaangalia kwa kifo cha Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mkamilifu. Kwa wanadamu hapo mwanzo ilikuwa ni ya kwamba ukitenda dhambi unapeleka nini? Kondoo. Lakini kwa kufa kwa Yesu Kristo mara moja pekee, sasa mambo na kondoo zikaisha. Hakuna kuchinja kondoo ndipo uondolewe dhambi. Sasa ikawa ni wewe uende moja kwa moja kwa Mungu kupitia nini? Maombi, na Yesu akupatanisha. Na vile vile wakati wa kulikuwa na kutoa kafara nyingi, lakini Yesu yeye alijitolea kafara, alijitoa yeye kama kafara mara ngapi? Mara moja, ili dhambi zetu zipate kuondolewa. Kwa sababu mwalimu, pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Na ndiposa tunahitaji damu ya Yesu Kristo, kwa sababu katika damu ndimo mlimo nini? Uhai. Na basi ndiposa hata sisi wa Kristo tunaposema kwamba tunakombolewa kwa damu ya Yesu, damu ndiyo inayo uhai, na ndiposa tunaweza kupata ukombozi kupitia kwa Yesu Kristo.
Asante. Tukimaliza sehemu hii, Mwalimu Joseph, tunaambiwa katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 ya kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani mkuu wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Je, huu wadhifa mpya au nafasi hii mpya ambayo tunapatiwa, tunaipata kwa njia gani na tunaipata kwa sababu gani?
Asante, nashukuru sana. Ni kweli hiyo verse inatuinua, inatupatia mwanadamu hadhi ya juu. Na zaidi ya yote tunaipata kupitia kwa uwezo wa Yesu Kristo. Hiyo ndio jambo la kwanza. Tunaipata kupitia Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote sio bora tu kuipata na tufike pale ili tukae. Ukisoma hiyo sehemu ikienda kumalizia inasema, na nafikiri ni vizuri ukisoma, kuna pahali inasema kwamba ili, the reason ama sababu.
Nimeipata, inasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Soma tusikie. Yes. Yes. So sababu kubwa ya kuitwa pale ni ili tuzitangaze fadhili za Yesu Kristo na za Mungu wetu. Na zaidi ya yote watu watoke gizani wakuje nuruni. Ili sasa sisi ambao tumepatiwa hiyo hadhi tuweze kualika wengine wamfahamu Yesu na wapate hii nuru ambayo ni ya kweli. Kumbuka Yesu alizungumzia sana katika kitabu cha Mathayo 5, 12, 13 ukiteremka pale. Anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
ulimwengu.
Na anasema kwamba nuru ama taa iweze wakishwa alafu iweze kufichwa pale chini.
Chini ya meza.
Inawekwa juu ya mlima watu wafanye nini?
Waione.
Waione. So sisi tunapoitwa kuhani takatifu, milki ya kifalme, hiyo ni hadhi ya juu. Lakini sababu kubwa ni ya kwamba tutangaze fadhili za Bwana na ufalme wake, na watu watoke gizani waingie nuruni.
Asante. Mwalimu wetu Eric, je, tunatangazaje fadhili za Bwana? Ni kwa maneno tu au mienendo na maisha yetu pia inafaa kuambatana na maneno tunayosema?
Asante. Unaposoma kitabu kile cha Yakobo sura yake ni ya 2 naamini na aya yake ni 20. Ukianza 18 hasa inasema kwamba nionesheni imani yenu isiyokuwa na matendo, nami naoneshe imani iliyochangamana nini?
Na matendo.
Hasa ina maana kwamba mwalimu, tutatangazaje Fadhili za Mwenyezi Mungu ni kupitia kwa maisha yetu, sio kwa kusimama tu kwa madhabahu kwenye mimbari pekee. Hapana. Ni kwamba lazima kwa tabia zetu tupate kumtangaza Yesu Kristo.
Kwa hivyo siwezi mtangaza Yesu ikiwa nina matusi.
Ni vigumu. Maana unaposoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, sura yake ni ya kwanza na aya yake ni 21. Linasema kwamba Yesu alipotukanwa yeye hakurudisha tukano. Sasa haiwezekani.
Labda Mwalimu Joseph, unaweza kutuongeza mifano mingine ambayo mtu ambaye amempokea Yesu na mtu ambaye anafaa kumtangaza Yesu anafaa kudhihirisha?
Naam. Ni kweli. Kama vile tu amesema ni ya kwamba zaidi ya yote ni kupitia katika maisha na matendo ambayo tunafanya. Katika kuongea kwetu pia kunaonyesha kwamba kama tumempokea huyu Yesu na kumjua, vile unaongea na watu, kama vile tu umetoa mfano, ukikaa utusi watu ni ya kwamba unaonekana ndani yako hakuna Kristo. Kama hupeani, Mungu amekubariki. Kama hupeani, then unaonyesha kwamba wewe bado hujampokea Yesu. Unaona? Kama hutembelei wagonjwa, kama huendi kuona wale wamefungwa, ni kusema kwamba hujaweza kumpokea Yesu. Kwa hivyo kuna mfano mingi ya kuonyesha kwamba tukimpokea Yesu tunabadilishwa katika nia zetu, tunakuwa viumbe vipya. Ya kale yameweza nini? Yameweza kupata.
Yamepita.
Sasa ni mtu mwingine ambaye anafikiria, anaishi maisha mengine na matendo yako yanabadilika kabisa. Yes.
Mwalimu Gabriel, Yesu ni mpatanishi, na mpatanishi huyu anatuingiza katika agano jipya na Mungu, na tunaambiwa kwamba hili agano jipya ni bora kuliko agano lile la awali.
Naam.
Je, labda kwa ufupi tu unaweza kumsaidia mtazamaji aelewe kuna vipengele gani vya agano la awali vinavyofanya agano hilo linakuwa dhaifu unapolinganisha na agano hili jipya?
Asante sana. Unapoangalia katika Biblia, pengine hata hatutaweza kusoma kitabu cha Waebrania 8:13.
8:13.
Ama unaweza ukanisomea hiyo pekee.
8
Kitabu cha Waebrania 8:13. Soma pale.
inasema, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Ya, lile agano la kale ni kama limekuwa nini? Kuukuu. Na kitu kinapokuwa kuukuu, yani kuukuu ni kuzeeka, ni kana kwamba kiko karibu kufanya nini?
Kutoweka.
Kutoweka. Wacha ni kwa kiduchu tu nilinganishe agano la kale na agano jipya. Unapoangalia katika agano la kale, Waebrania 8:5, hiyo mwandishi mtazamaji wetu ataandika na asome baadaye. 8:5 inasema ya kwamba mwanadamu Musa ndiye aliyefanya nini? Aliyeeka lile hema, si Mungu pekee. Lakini katika agano jipya 8:2 Waebrania, Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka nini? Ndiye aliyeweka lile aliyeweka hema, na mhudumu wa lile hema ni Yesu Kristo. Na vile vile unapotazama katika Waebrania 9:19 mpaka 20, watu walikuwa wanapatanishwa kupitia damu ya wanyama. Lakini katika agano jipya ni kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni Waebrania 9:12, damu ya Yesu Kristo ndiyo inayofanya nini? Tupatanisha. Na vile vile utaangalia kulikuwa na kafara nyingi katika agano lile la kale, lakini katika agano jipya Yesu alijitoa kafara mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja pekee kwa ondoleo, ili tuweze kuondolewa dhambi. Na vile vile katika agano lile la kale utagundua kwamba kulikuwa na makuhani ambao wangekufa, mortal priest. Hiyo ni kulingana na Waebrania 7:23. Lakini katika agano jipya, hiyo ningeomba nisomee Waebrania 7 20 na 6.
7:26 inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu.
Ya, huyo ni kuhani ambaye ingepaswa tuwe naye. Ni kuhani ambaye kwa Kiingereza sema immortal, na pia ni mkamilifu. Unajua wale makuhani wengine hawakuwa wakamilifu, walikuwa ni wadhambi, ni binadamu kama wewe. Lakini huyu yeye hakutenda dhambi, Yesu Kristo. Japo alijaribiwa kwa wote, jinsi alijaribiwa kwa njia zozote zile ambazo mimi na wewe tunajaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Ndiposa agano jipya ni bora zaidi, kwa sababu tunamtegemea yule ambaye alikuwa ni mkamilifu na ambaye hakutenda dhambi na ambaye alishinda dhambi, na zaidi ya hapo kupitia kwa damu yake tunapata nini? Ukombozi.
Mwalimu.
Mwalimu Joseph, kitabu cha Yeremia kinatuambia kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Naam. Kweli. Vitu vyote.
Nani anaweza kufanya nini? Kuuelewa. Je, kazi ya wokovu haswa katika moyo wa mwanadamu inalinganishwa vipi katika Agano la Musa na katika ile Agano Jipya?
Asante. Ukiangalia kama vile Agano la Kale ilikuwa ni ya kwamba walikuwa wamepewa sheria. Lakini hii Agano Jipya ahadi inatolewa kwamba nitaandika hizi sheria ndani ya mioyo yenu. Ili kumaanisha kwamba hii mawazo na mpango wa Mungu na sheria za Mungu na mpango wa wokovu itawekwa ndani ya mioyo ya watu. Na ndiposa nasikia Biblia inasema kwamba nitaondoa moyo wa mawe, niweke moyo wa nyama.
Nyama.
Moyo ambayo uko na rahisi wa kuweza kupokea na kujua mambo haya. Kwa hivyo mioyo hiyo ndio Yesu Kristo ambayo anatuwekea sisi, ili ni ya kwamba sheria sasa za Mungu haziandikwi na haziwekwi kama vile Agano la zamani lilikuwa, lakini iko ndani yetu katika mioyo yetu. Yes.
Kwa hivyo Mwalimu Eric, ikiwa namwelewa mwalimu wetu vizuri, ni ya kwamba tunatoka katika uhusiano wa kwenda kumtafuta Yesu hekaluni na tunaingia katika uhusiano wa moja kwa moja na Yesu katika maisha yetu. Endelea.
Unaposoma kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili naamini aya yake ni ya 5 na aya yake, yani sura yake ni ya 5 na aya yake na 17 inasema kwamba sisi ama miili yetu ni hekalu takatifu. Labda mwalimu usome tu kama umefika pale, naomba uende.
Wakorintho
Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 na aya yake ni ya 17.
inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio. Asante. Barikiwa mwalimu. Ulipouliza swali uliza kwanza wakati ule wokovu ulikuwa wa namna gani? Na sasa hivi wokovu ukoje? Wakati ule ilikuwa ni kutoa ni kwenda kutoa kafara kama wanyama. Lakini kwa sasa tunaye mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliye na uwezo wa kuondoa dhambi za nini? Za ulimwengu wote. Sasa tunapataje wokovu kwa wakati huu? Ni kwa kumwendea yeye. Anasemaje? Tumwendee yeye katika kiti chake cha enzi kwa ujasiri mkubwa.
Asante mpenzi mtazamaji, utapata kuelewa ya kwamba katika Agano la Kale au lile agano tunaita la Musa, Mungu alitoa viashiria. Unaposoma ibada ya hekaluni utapata ya kwamba kila kitu ambacho kilikuwa sana, vyombo vyote vya hekalu vilikuwa vinalenga Yesu kwa njia moja au nyingine. Ibada zote zilizokuwa zinafanyika hekaluni zilikuwa zinamlenga Yesu kwa njia moja au nyingine. Nafasi za makuhani zilikuwa zinamlenga Yesu kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo tunapatiwa uwezo wa kuhusiana na huyu Yesu moja kwa moja katika agano hili jipya, na tunapata kuweza kumfikia huyu Yesu bila kupitia kwa makuhani katika agano hili jipya. Kwa hivyo Yesu anakuwa mpatanishi na anatuweka katika agano bora zaidi kuliko wale waliotutangulia kwa kafara yake ambayo anaitoa msalabani. Kwa hivyo ni himizo tu ya kwamba tunapopata matatizo au tunapopitia changamoto katika safari hii ya imani, tukumbuke ya kwamba tuna jemedari, tuna mtetezi, tuna mpatanishi na tuna uhusiano wa bora zaidi na Mungu wetu kupitia kwa Kristo kuliko wale waliotangulia mbele yetu. Walimu, asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Labda kila mmoja tu kwa dakika moja atupe maoni yake ya mwisho, tukianzia na Mwalimu Gabriel.
Ya maoni yangu ya mwisho ni ya kwamba sisi wakati huu tunaoishi tunaye kuhani mkuu ambaye tukimtegemea tusiwe kama Waisraeli ambao walijitegemea kwa nguvu zao kujikomboa. Lakini si tumtegemee Yesu Kristo ambaye ndio ahadi pekee tumepewa ya kutuokoa kutoka kwa nini? Kwa dhambi. Na tumtazame huyo nahodha ambaye ni Yesu Kristo, japo ya dhoruba za maisha tutashinda tukimtazama na tukimfuata na tukijiweka miguuni pake.
Amen. Mwalimu Eric.
Kuna dhana potovu kwamba sasa unajua makuhani wa sasa hawezi kufundisha sheria.
Lakini unaposoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura yake ni ya kwanza na aya yake ni ya 18, na ukasoma kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 51 na aya yake ni ya 6, unapata kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ni tabia ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna watu wanasema kwamba Yesu alipokuja basi kuna uwezekano sheria zote ziliwambwa pale msalabani, wakitumia kitabu kile cha Kolosai sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 14.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu inapaswa kuwa kinywani mwa makuhani.
Asante. Mwalimu Joseph.
Asante. Mi nasema kwamba kitabu hiki cha Waebrania ni kitabu ambacho kinatutia matumaini makuu kwa njia kubwa sana, na zaidi ya yote kumfahamu ya kwamba Yesu akiwa mwombezi, shujaa na mfalme na kiongozi wetu. Na kile sisi tunafaa kujua kama Wakristo ni ya kwamba matumaini yetu tunafaa tuyaweke kwa Yesu Kristo, kwa sababu juhudi zake na bidii zake ni ya kwamba huyu Yesu ametuleta karibu sana na Mungu wetu. Dhambi ilikuwa imetutenga mbali, lakini kupitia kifo chake ameweza kutuleta karibu, na saa hii tuko na matumaini ya kwamba tutaishi na yeye milele na milele.
Amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, tunafananishwa na kizazi kile cha wana wa Israeli lililozunguka jangwani kwa muda wa miaka 40 na wakafika katika upeo wa nchi ya ahadi. Swali ni je, wale walikosa imani, sisi pia tutakosa imani kama wao? Wale walisahau miujiza yote ambayo walikuwa wamefanyiwa na Mungu, sisi tutasahau kama wale? Wale hawakuweza kumwona Yesu akimtumia Musa, bali waliona Musa kama Mungu fulani. Je, sisi tutakosa kuona uwepo wa Yesu katika maisha yetu? Itakuwa bora tukifuata mfano wa mashujaa wa imani. Tutapata somo hilo katika kitabu cha Waebrania 11 hapo mbeleni. Wale ambao katika yote walimtegemea Yesu na walimruhusu Yesu awapiganie, wakamruhusu Yesu awe jemedari katika maisha yao. Tukifuata mfano huo, basi tutaurithi uzima wa milele ambao ameenda kututayarishia. Asanteni sana walimu, Mungu awabariki. Tunapomalizia, ningependa Mwalimu Joseph utufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu, tunasema ni asante. Asante kwa sababu wewe ndiye kuhani wetu mkuu, mtetezi, muombezi na shujaa wetu katika vita vyote. Baba, mtazamaji ambaye anaweza kuwa amezungukwa na wimbi la matatizo na janga, mpatie nguvu, mpatie uwezo, na ili anaposikia neno hili Baba liweze kumtia matumaini, na zaidi Baba tuweze kukutegemea ukiwa mwokozi wetu. Umetupatia ahadi ambayo ni ya milele, na tumaini kuu ya kwamba hivi karibuni nakuja kuchukua, ili Baba tukarithi ufalme na wewe milele na milele. Bariki mtazamaji, kutana mahitaji yake, na ni katika Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asanteni walimu, Mungu awabariki. Mtazamaji, tunashukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika kipindi hiki. Labda tukukumbushe tu ya kwamba kuanzia juma lijalo tutakuwa tunaleta vipindi vyetu moja kwa moja. Kwa hivyo utapata fursa ya kupiga simu kuuliza maswali au kutuma ujumbe mfupi kwa kizungu SMS, na maswali yako yataweza kujibiwa na walimu. Pia siku ya Sabato asubuhi tutakuwa tunakuletea kipindi hiki moja kwa moja. Kwa hivyo utapata fursa nyingine ya kupiga simu kutoa mchango au kuuliza swali. Kwa sasa usiende mbali, vipindi vinaendelea ambavyo vitakujenga na vitakukuza katika safari yako imani. Mungu akipenda tuonane juma lijalo, siku na saa kama hii. Asante kwa kujiunga nasi.